Tulitoa muda, ni tangazo la kwanza kabisa la serikali kwamba tutasimamisha viroba lilitoka mwezi Mei mwaka 2016. Zuio lilitoka mwezi Machi 2017, ni miezi 10. Kwa mtu akisema kwamba hatukupewa muda wa kutosha, tupewe muda wa kutosha kumaliza stock, hiyo haiwezekani kwa sababu tulishatoa muda wa kutosha. Kwa hiyo tunaelewa mazingira ambayo watu
Ambavyo mfano polisi walivichukua moja kwa moja inakuwaje?
polisi wao mamlaka yao ilikuwa ni kuzuia viroba.
Lakini walivichukua, kwetu si wamevichukua wakahifadhi kwao.
Walivichukua wakaenda wakahifadhi, na kwa sababu stock ilichukuliwa, pamoja kwamba walichukua stock.
Yeah. Yes.
Kwa vile vitarejeshwa kwa wazalishaji, kwa sababu hamna mtu ambaye anastahili kuzalisha tena au kuuza tena.
Okay.
Kwa hiyo serikali imehesabu kote nchini, hata hapa nadhani ulikuja kuchukua stock.
Yes, yes.
Magodown yote stock imechukuliwa, na kwa hiyo tunajua idadi ya viroba vilivyopo
Kwenye magodown.
kwenye magodown, na utaratibu unakuja sasa wa namna ya kuvirudisha viingizwe kwenye chupa na visizagae tena mtaani.
Yes.
Sasa hivi sisi tumefanikiwa kwa sehemu kubwa sana, viroba havionekani barabarani, na tunawashukuru sana kwa kutii serikali. Si umeona havionekani, hiyo ndio tunayotaka. Tukisema jambo lisimame linasimama. Lakini pia tunataka kuchukua tahadhari nyinginezo za wale wanaotumia mwanya huu kutaka kutuharibia hii shughuli ambayo sisi tumefanikiwa sana kuifanya. Kwa hiyo kwa hapa wewe nitakachokusaidia mimi ni kuongea na TDL, Tanzania Distilleries, wanaouza konyagi, kwa sababu wao tumewapa sisi kibali cha kuuza nje ya nchi, na wao wameweka utaratibu wa kuvichukua, na tumewapa kibali cha kuvisafirisha kutoka kwenye magodauni yote nchini kama la kwako hili, na kuvileta hapa ili waingize kwenye chupa au wafanye utaratibu mwingine wa kuviuza wakiviuza nje ya nchi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali hautapata hasara kwa sababu watu wa konyagi wenyewe watachukua vinywaji vyao. Ila sasa vibali, kwa sababu nimesikia mnataka kuomba vibali kwa ajili ya kuviuza.
Mm. Yes. Yes.
Sisi serikali tumeshaamua viroba haviingii tena mtaani.
Yes.
Yaani huo ni uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo kibali kwamba kitatoka ili viroba virudi barabarani, hicho kibali hakitakuwepo. Sisi ambacho tutafanya, tutawasaidia hawa wazalishaji wavichukue, wachukue pombe yao waende wakaiweke kwenye chupa, na wengine tumewapa kibali cha kuuza nje ya nchi.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Hata hawa konyagi, hawa watu wa konyagi wana kibali, wapata export permit. Kwa hiyo wamepata soko huko Kongo, huko Sudan, South Sudan na kwingineko, ili viondoke hapa nchini, viondoke kwenye soko. Kwa namna ya kuwapunguzia hasara na mzigo ni viuzwe, lakini nje ya nchi, sio hapa Tanzania. Kwenye kanuni ni kweli ipo fursa ya kuomba kibali kwa ajili ya kuuza ili kuhamia kwenye teknolojia ya chupa. Na sisi tulipokea maombi kadhaa, lakini tumeyakataa maombi ya kuuza viroba. Kwa hiyo ni kweli kanuni ilitoa fursa ya kibali ambapo waziri mwenye dhamana ya mazingira angeweza kukitoa. Lakini sisi tulipokea, lakini hatukuyashughulikia yale maombi kwa sababu tulidhani kwamba muda tuliotoa, kwanza hakukuwa na sababu za msingi za kuendelea kuuza viroba, lakini pili, muda ambao tuliutoa wa watu kumaliza stock walizonazo ulitosha, kwa sababu tangazo la kwanza la serikali kuhusu kuzuia vile viroba lilitoka mwezi Mei mwaka 2016. Zuio la viroba lilitoka mwezi Machi 2017. Kulikuwa na miezi 10 ambayo ilikuwa inatosha kabisa kwa mtu kuuza na kumaliza stock yake. Kwa hiyo wale ambao waliendelea kuzalisha mpaka wakati huo, basi walizalisha wakijua kwamba watapata hasara. Sasa kama serikali kwa sasa tumeamua kabisa kabisa bila shaka yote kwamba viroba havitarejea mitaani na kwamba watu wafunge pombe kwenye chupa ambazo zinaweza kurejelezwa, kuwa recycled. Hilo la kwanza. La pili, kwa wale ambao wamebaki na stock na wamekuja serikalini, kuna baadhi tumewawezesha waweze kuuza nje ya nchi. Kuuza stock, sio kuzalisha. Na bahati nzuri stock yote imepigiwa hesabu nchi nzima, kila godown, kila duka inajulikana idadi ya viroba vilivyopo. Na kama mmeona hapa kwa wenzetu hawa, wana stock kubwa sana ya konyagi. Na wenzetu wa konyagi sisi tumewapa Kibali cha kuiuza nje ya Tanzania, nadhani wameanza mchakato wao. Kwa hiyo pombe yote ikusanywe na kwenye maduka na kwenye magodown, ipelekwe kwa wazalishaji ili aidha waweze kuifunga kwenye chupa au waweze kuiuza kwenye soko la nje. Lakini bado zuio lile liko pale pale la kuzalisha, kusambaza, kuuza, kuingiza nchini pombe za viroba. Liko pale pale. Na katika mambo makubwa ambayo serikali kwa kweli imefanikiwa ni kwenye jambo hili. Kwa hatuwezi kurudi nyuma katika mafanikio yale ambayo tumeyapata, kwa sababu tumeona kuna nafuu kubwa sana ambayo vijana wetu wanayo. Tumeongea na wenzetu wa TRA, mapato hayatatetereka katika hatua hizi mpya, lakini tumefanya jambo kubwa sana kwa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Kasela Kasubi, ni mkaguzi wa chakula kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA Kanda ya Mashariki. Sisi kwa upande wetu TFDA, baada ya lile agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na ile kanuni ya kukataza uingizaji, utengenezaji na usambazaji wa vifungashio vya plastiki katika matumizi ya pombe kali, TFDA ilichukua hatua ili kutekeleza lile agizo la serikali, na kwa sasa kupitia tamko la Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, TFDA ilifuta rasmi usajili na vibali kwa pombe kali zote ambazo zimefungashwa katika mifuko ya plastiki. Kwa hiyo wazalishaji wote, waingizaji wote, wasambazaji na wauzaji kwa sasa wanatakiwa kuuza bidhaa hizi za pombe kali ambazo zimefungashwa katika chupa zisizopungua ujazo wa mililita 200. Na huo ndio utaratibu ambao tunaendelea nao katika kutekeleza ile agizo la serikali. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, serikali haina nia ya kuruhusu tena uuzaji wa pombe kali ambazo zimefungashwa katika viroba. Kwa utaratibu uliopo ni wale ambao wana stock na wana viwanda na wameshafunga mashine ambazo zina uwezo wa kufungasha katika chupa, wanaweza kapewa ruhusa ya kuzifungasha katika chupa ama vibali maalum ambavyo vinatolewa kwa ajili ya kuuza nchi za nje ambazo mahitaji ya nchi zile yanaruhusu viroba. Lakini kwa nchi yetu tutaendelea kuzuia uzalishaji, usambazaji, uuzaji na uhifadhi wa pombe ambazo zimefungashwa katika viroba.
Mimi ni director Tema Enterprises. Tunashukuru kwa kupokea hizi taarifa ambazo ni nzuri, zinaponyesha vijana wetu. Pamoja na hapo, serikali before zilikuwa imeruhusu ili zoezi la kuuza viroba. Taarifa kama hizo ziliwafikia wale kampuni ambao wanashughulika na hizi viroba, lakini wao wenyewe hawakuweza kutustopisha kutuuzia. Bado waliingia tamaa za kuweza kufanya hizi biashara na kutusababishia wateja wetu kukimbia na pesa, na mpaka sasa hivi tuna mastoku makubwa. Kama wangekuwa na taarifa hizi mapema, walikuwa wanatakiwa si fanya hizi uzalishaji kutusupplyia, lakini matokeo yake tumeingia hasara kubwa, magodauni tumekodi kwa ajili ya kuweka bidhaa zao. Kwa hiyo sisi tunafuatisha utaratibu wa serikali inavyosema, hatuwezi sisi tukauza na serikali inasema vimekataliwa na vinaponyesha vijana wetu. Asanteni sana.
Pengine kwa upande wako ni shilingi ngapi mpaka sasa hivi gharama ambayo
Gharama ni kubwa, siwezi kuisema hapa kwa sababu ni lazima uingie chini ufanye calculations za hesabu. Kwa sasa hivi haraka haraka siwezi kuambia kwa sababu godown tunakodi kwa dola.
Na ukubwa wa stock ni kiasi gani pengine?
Ukubwa wa stock, mimi na stock kubwa sana ambayo siwezi kukuambia sasa hivi, maana mimi sio mhasibu. Yupo mtu akuweza kusema hivyo.
stock yenu iko hapa hapa Dar es Salaam au mpaka nje ya mikoa yote?
Mikoani.
Mikoa yote.
Unaweza ukatajia
Yeah.
Yaani hebu ungetaja jumla kama stock zenu kwa
maeneo ambayo stock mnayo?
Stock ipo Arusha, Mwanza, Lindi, Mtwara. Maduka mengi tunayo na kuna wateja wetu wana stock tayari. Yaani tuna stock ambayo isiyopungua kama 150,000 za hizi katoni, na kama mnavyoziona jinsi ya kuzikusanya na kuhakikisha tunafanya utaratibu wa serikali, ndio hivyo tunafuata utaratibu kama tukipewa hivyo vibali.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Elizabeth Masawe. Ni director kwenye kampuni ya Tema Enterprises.
Title yako hapa ni nani?
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.